Ishi duniani kama utaishi milele. Ukiwa unafanya kazi yako ya kawaida, fanya kama utakufa, lakini wakati wa ibada fanya kama utakufa kesho. Ikifika wakati wa Mungu, abudu kama kesho utakuwa hai. Ukienda dukani kwako, fanya kazi kama utaishi milele, lakini ikifika wakati wa Mungu, we angalia sasa. Dadangu, niambie, saa hizi saa 12 mwadhini naadhiniwa, Waislamu wote wanaenda msikitini saa 7, saa 12, saa 1 maghrib, vile ishai wanaenda msikitini mara tano. Sisi hata mara moja revival hatuendi, na tukienda mtu ako kanisani, tuna uwepo inashuka, simu inalia Dalalalalala, nini makaa haya, natoka sasa. Anatoka kwa uwepo wa Mungu. Mimi nimekutana na marais watatu na wafalme wawili. Yaani ukikaa pale unafundishwa namna ya kukaa. Mtu anatoka kwa uwepo wa Mungu hata ogopi, anaenda kuuza makaa. Yaani sisi ili Mungu tumemchukulia simple, tukiweza kubadilisha tuongeze imani yetu, revival itakuja.
So si tuko na kasoro kwa commitment kwa Mungu.
Kwa Mungu. Hiyo ndio imetushinda. We angalia saa hizi msikiti Nairobi mzima, hakuna msikiti imejengwa na zaidi ya watu watano. Kanisa tunachanga paka msumari, paka kiti moja, haya watu wanne, na una pesa.